Ocho, wewe. Mbebe fesi, hebu kuja, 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 kuja.
Ni nini?
Iza, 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 iza.
Ni shina, ni shina.
Mtu kuja, hebu gusa hapa. Hebu gusa hapa. Ni wapi unaenda ukifunga sati? Hata aibu hauna.
Kawira, Kawira unakuanga na maipukani hata wewe.
Hata sio hivyo. Wewe unangojea nani anike hii? Hebu sika.
Ah, enga.
Please enda uanike pale.
Kawira, hii kasi ni yako. Sasa kasi ni yangu ama ni yako Kawira, kusema kweli.
Yangu. Ni nani alifanya hivi?
Ah, Kawira, leka leka mbaya iko.
Eh?
Mimi naenda kazini tena unaniletea kisirani tena siku
Enda uanike, in fact urudi kwa nyumba usukue pia ngondoro. Mugondoro wete ukaanike. Na next time mimi nimesoka.
Kwani ilipita mpaka kwa mkosora?
Si ndio? Wacha nikwambie kwanza, naenda kuomba mobobya mugondoro.
Ah, lakini Na mimi
Niende nimuombe kiandarua, utakuwa unaamuka ikiwa hapa kwa singo.
sasa unaniambia niende nianike hapa hivi, watu wakipita hapa hivi watafikiria nini? Watafikiria nini?
Ungefikiria hivyo wakati ulifanya hivyo. Enda uanike nguo, uanike pia mgondoro.
Wewe wacha Kawira, kwani wakati tulisema peta thewasi. Wewe unapenda sana kunionea hata wewe.
Enda uanike.
Ah.
Tiga kutheria nthi inapata usafu.
Sasa angalia, alafu watu wakipita hapa watasema aje? Watasema aje?
Next time utasukua beseni ufue. Hebu anika. Mtu anaitwa Mbebe Fesi.
Kitu kitoka na wewe mwenyewe unaweza ichukua hata uianike, lazima mimi ianike.
Na ukuje kwa nyumba usukue mgondoro uanike.
Sasa nikichelewa utafanya nini? Na ni kitu umezoea.
Wewe ungefikiria hivyo.
Ah. Wewe wacha. Ah. Wewe wacha na mimi basi.
Eleze mahakama majina yako kamili.
Naitwa Daniel Karatasi, mheshimiwa.
Ali Karatasi, unafanya kazi gani na unaishi wapi?
Naishi Baha, nafanya kazi ya ndogogyo
Hiyo ni kazi gani?
ya kuuza wines and spirit.
Oh, Wines and Spirit. Atueleze tarehe 7 mwezi uliopita nini kilifanyika kuhusiana na kesi ambayo iko mbele yetu?
Hiyo siku nayotaja ndio kiliumana
Unamaanisha nini kiliumana?
pahali pangu kwa kazi. Yaani wale wateja wangu wale wa kawaida walianza mbio mbio kufuatana kufuatana, kuendesha, kutapika,
Naelewa? Wewe unamaanisha nini? Kwani kuna magari pale ama nini?
yaani kwenda haja haja haja.
Oh.
Sasa wengine wanatapika, kutapika mpaka damu.
Naelewa.
Wengine nikasikia wakisema, we hata ukizima star lazima tutakunywa, unajifanya we ni nani? Ai, kwangu kwa kazi.
Haya yote ilikuwa inafanyika wapi? Na nini kilikuwa chanzo ya hii yote
Nilikuja kujua ni ile kinywaji walikunywa siku hiyo.
ambao wewe ulikuwa umewapatia?
Ni mimi nilikuwa nimeuza
Sasa nini kilifanyika baadaye?
hiyo. Nilikuwa nikiletewa kampuni moja inaitwa Quarter Distillers, walikuwa wanani supply na kwa miaka mingi, lakini hiyo siku sijui ni nini walifanya.
Walikuwa na kusupply kwako. So baada ya kuona kile kifanyika pale, nini ulichukua hatua gani?
Haraka haraka kuchukua wateja wangu nikawakimbiza hospitali, polisi. Sasa wakaanza uchunguzi.
Na uchunguzi wao ulipata nini?
Kufanya uchunguzi, niliwaambia pahali mimi hutoa pombe, wakaenda wakachunguza, wakajua tabu ilitoka huko.
Na huyu jamaa ambaye alikuwa anakusupplyia unaweza mtambua kwenye koti?
Wajua, nilikuwa najua tu wale uleta, wale uleta, lakini nilikuja kujua pale police station mwenyewe anaitwa Ondiek.
Aha. Sawa sawa. Ni hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa, una swali kwa shahidi?
Ndio, niko na swali.
Uliza.
Umesema naitwa Karatasi.
Ehe,
Nimewahi supplya wewe pombe?
mara mingi
No, umewahi kuniona nikileta pombe kwako?
gari zako
Do you know me?
nilikujua siku hiyo.
Ulienda kwa registrar motor vehicle ukajua gari ni yangu.
Hiyo haikuwa kazi yangu.
No, ndio hiyo mimi nauliza wewe. Bani ya nani?
Hiyo siku hiyo ni mimi, lakini ilitoka kwako.
Wait a minute. Wewe si ndio uliuza?
Wait a minute. Eh?
Lakini ilikuwa imetoka kwako.
Imetoka kwako.
Tunaenda step by mheshimiwa, twende polepole. Wewe ukawahusia.
Kama imetoka
Ah, sikia, wewe ni madara.
kwako.
Wacha nimwambie wewe.
Nani? Na wewe ni wewe times 2.
Wewe ni madara. Wewe ni sikia nakwambia hivi.
Maswali unayo ama hauna?
No, ndio hiyo nataka kumuelezea. Sababu yeye ndio
Sitaki umwelezee, nakwambia uulize maswali.
mbona ulihusia watu kinywaji ya kuwaua?
Mbona ulinipatia kinywaji ya kuua watu?
Mimi hakuna pali nilikuletea.
Ni wewe ulileta Water Distillers.
Yes. Ati Quarter Distillers.
Eh.
Kuna uwezekano hapo katikati wewe ulitengeneza pombe ingine ukauzia watu.
Hapana.
Do you think that I'm stupid?
And do you think I'm stupid also?
Ah, wewe wacha.
Tunaye shahidi mwingine.
Hakuna shahidi mwingine? Jasmine.
Madara.
Murderer times two.
Madara wewe.
Wewe times two.
Mimi nakwambia wewe ni madara.
Na wewe ni times two.
Wakati wako umeisha.
Haya, wewe tukae kimya, tukae kimya.
Murderer square.
Heshimu koti, uondoke tafadhali.
Na wewe mzee unauza baa na umezeeka hivyo.
Au anauza pombe mpaka bangi anauza.
Kwa nini unauzia watu vitu hazieleweki?
Tena mtu kama huyo. Afadhali wasichana warembo kama ndio mnaleta.
Watu waweza endelea.
Yes.
Tulia.
Wow.
Eleze mahakama majina yako kamili.
Kwa majina naitwa Jasmine Juma.
Jasmine Juma, unafanya kazi gani?
Katika I'm an officer in the government chemist.
Wewe ni daktari pale ama kazi yako nini pale kama usema officer in government chemist?
Okay, sisi tuna in case kukiwa na bidhaa yoyote tuna authenticate in case it's right for human consumption, ama kama iko na shida it goes back inatengenezwa. We have any recommendations we give, or if it's not fit for human consumption we deem it as unfit.
Tueleze mwezi uliopita nini kilifanyika?
Tuliweza kuletewa samples za enhanced beverages, I might call them alcohol as well. Zilikuwa zinatengenezwa katika hali ambayo sio sahihi in terms of the place of manufacturing was not so clean or fit. The alcohol itself had some content of methadone, ethanol and high concentration of baking powder.
Kwa ufupi unasema kuwa hizi pombe ambazo mlikuwa mmeletewa zilikuwa zimeweza kuwa contaminated, wameweka vitu ambazo havifai ama sio nzuri kwa afya ya binadamu.
Yes. Sumu, nitasema kwa sumu kwa mwili wa binadamu.
Ndio. Mheshimiwa, ni hayo tu.
Mshtakiwa na swali?
Niko na swali.
Uliza.
Jasmine Juma.
Yes.
Kuna mwingine amekwambia you are very smart, you are very beautiful. Oh, single or married?
Wewe uko na familia?
Niko nayo.
Uko na mke na watoto?
Wako wanne tu sasa. For now, I only have 4.
Na sasa ni nini nakusumbua?
If I get a fifth one, there is a vacant.
Uliza maswali ambayo yatakusaidia kwa hii kesi.
Jasmine, unasema kuna pombe uliletewa ukaona iko na sumu.
Yes.
Mi ndio nilikuletea.
Hapana, tuliletewa na maafisa wa polisi.
Ulijua pahali imetolewa?
No.
Ulikuwepo hiyo sample ikichukuliwa?
Sisi tuliletewa sample tuweze kuzichunguza kama ni salama kwa mwanadamu, na tulifanya uchunguzi wetu na kuhitimisha kuwa zile pombe sio salama.
Yes.
That was all my job.
Mukapata baking powder.
Ndio.
Kumaanisha polisi wanapika mandazi, si ndio?
Hapana.
Nani anapika mandazi? Haikuwa ya mandazi.
Polisi sio
Anamaanisha hicho kinywaji kimetiliwa baking powder.
Baking powder. Ya, sio ni ile kutengeneza mandazi.
Ndio.
Jasmine,
Yes.
tembea tu pole pole, mwendo ya maringo. Wow. Jasmine,
Lakini wewe tuna shahidi mwingine.
mtoto ameumbwa huyu.
Hakuna shahidi mwingine mheshimiwa, mama ni afisa wa polisi.
Huyu hata baba yangu alikuwa na 10.
Tueleze mahakama majina yako kamili.
Mimi naitwa Bangili Ali Barwako, mheshimiwa.
Bagili Albert wako unafanya kazi kitu gani cha polisi?
Katika Jogoo Road Police Station.
Tueleze mwezi uliopita, mwezi tarehe kama 7 hivi, nini kilifanyika?
Tulipata mlalamishi ambaye anaitwa Anil Karatasi.
Endelea.
Akona klabu anauza wines and spirit.
Yes.
Akatuambia hiyo siku ameletewe vile delivery inafanyika kutoka kwa Quarter Group of Companies, Quarter Distillers yani.
Ndio.
Alafu wateja wake vile walianza kukunywa wakaanza kuwa na malalamishi. Wengine wanasema waoni, wengine wanasema hata tumbo inasumbua, wengine wanaendesha, wengine yani kila mtu aliharibikiwa na mwili.
Na nyinyi mkachukua hatua gani ama mlifanya uchunguzi wenu mkapata nini?
Tulitaka kujua kwanza kama ni hiyo bombe ndio inafanya hizo bombe ambayo alikuwa ameletewa na Quarter Distillers.
Endelea.
Tukachukua samples ambayo ziko ndani ya bar yake na tukaenda hadi Quarter Distillers tukachukua zingine na tukapeleka katika Maabara ya serikali ambayo ilipimwa nikapatikana ya kwamba iko na sumu ambayo ni hatari katika mwili ya binadamu.
Unaweza kuthibitisha kuwa hii na hizi ambayo tuko hapa ni zinaweza kuwa exhibit katika hii kesi
Ndio kuna hii na kuna lori mzima iko hapa nje mheshimiwa.
hapo nje. Na pia kulikuwa na barua hapa ambayo kwa uchunguzi wenu mkapeleka kwa maabara ya serikali.
Ndio hii hata imesainiwa, alikuwa anaitwa Dr. Justin Juma.
Aha. Mheshimiwa, tungependa uweze kutumia kama exhibit pia kutoka kwenye hospitali na pia kunazo exhibit ambayo.
Mshtakiwa una swali kwa shahidi?
Asante.
Ndio, niko na swali. Police officer, ulikuweko nikisupply pombe kwa karatasi.
Ndio. Hapana, sikukua.
Unasema kwamba kuna pombe mlichukua kwa baa ya karatasi, si ndio?
Ndio.
Na mkaenda mkachukua ingine kwa kampuni ya Quarter Distillers.
Kampuni yako ndio.
Mkapeleka kwa government chemist.
Ya.
Tuliandamana na nyinyi government chemist.
Ndio.
Tulikaa na nyinyi lab tukichunguza.
Ndio.
Ulikuweko ikichunguzwa, ulikuwa ni report uliandikiwa.
Tulipata ripoti baadaye ya.
Report ulipata baadaye.
Ndio.
Kutoka pahali ilikuwa ina pombe ilichukuliwa kwenda mpaka government chemist. Kuna uwezekano hapo kuna Kiswahili mlicheza.
Kiswahili aina gani?
Mkabadilisha ndio isemekane pombe yangu ndio iko na sumu.
Ndio itufaidi na nini? Mimi sikujui my brother. Mbona mimi ajaribu kusabotage kazi yako na mimi sikujui?
Hata ndio hiyo mimi nashindwa.
Alafu mbona mimi ni sabotage?
Una sabotage kwa nini? Sina swali lingine kwa huyo amepatiwa already, amepewa.
Shahidi mwingine
Mheshimiwa, kuna shahidi mwingine?
Mtu amekula huwezi shindwa. Hata leo unatembea.
amekula chakula.
Bwana Makoha.
Hapana, kitu kidogo amepewa.
Ndio, pole pole.
Wewe,
Ni nani huyu? Ni nani?
huyu ni shahidi
Na
Mheshimiwa ni shahidi.
Kawela, kwani umenileta tena kwa mwanaume mwingine? Ulipepo na mwanaume mwingine ama namna gani?
Hapana, sio hivyo.
Haya.
Sawa sawa.
Ni hapo.
Wewe ni nani?
Tuko wapi hapa?
Mimi ni mbebu wake.
Yeye ndio shahidi. Majina
Huyu mwanaume ni anakuuliza huyu mwanaume anatokea wapi?
hapa ni kotini.
hapa ni kotini, hapa ni kotini, hapa ni kotini.
Ni kotini, tuko kotini.
Ulimleta.
Ah, wewe mikono chini.
Wewe mzee,
Tuko kotini.
Weka mikono chini.
sikia, tunasikia hapa ni kotini, wacha kuuliza mambo ya wazee hapa wanaume,
Huyo ni nani tena naye anauliza mambo ya wazee?
Huyo ni njanji.
Na ana sauti nyororo namna hiyo.
Wewe msee, hapa ni kotini na hata kama uko kwa hiyo hali ujue unaweza funguliwa mashtaka.
na wache kupoteza wakati.
Kaa kimya ufuate ile mambo utaambiwa.
Oh.
Majina yako kamili?
Pipi yangu atakwambia.
Ni wewe nimeuliza. Si uko na uwezo wa kuongea? Ujibu. Majina yako kamili?
Alphonse Makacha Totumakoa.
Alphonse Makacha Totomakoa. Wewe ni wa dini gani?
Wa Katombeko hii tunaendaga na mama siku hizi tunaenda na yeye.
Kato?
Katombeko.
Hiyo ni dini gani?
Ya sana.
Ya Sunday Jumapili.
Wewe ni Mkristo?
Mkristo.
Haya, shika hii.
Nini hiyo tena?
Ni Biblia.
Oh.
Shikilia hapo. Usiteremshe chini. Arudia maneno nyuma yangu. Mimi Alphonse Makacha Totomakoha.
Bibi yangu shika hapa, shika tu hapo pamoja.
Hapana, ni wewe
Ni wewe.
Ni mimi peke yangu.
unaapa. Mimi Alphonse Makacha Totomakoha naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
Mimi Alphonse Makacha Totumakoa. Na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya koti ni ya kweli.
ukweli mtupu.
Ukweli mtupu.
Asante sana.
Asante.
Haya. Asante, weka mkono chini.
Bwana Alphonse Makacha Totomakoa.
Na wewe Kawela, kwani ulinileta kwa wanaume wangapi huku?
Ni wawili, ni
Twende, twende. Huyu tena ni
Wewe.
wawili, ni wawili tu.
mwanaume mwingine ni wako. Huyu ni wako.
Kwani hujajua mpaka sasa yuko kotini?
Bwana Makoha. Tueleze unafanya kazi gani?
Mimi Pepi niwaambie. Kazi nafanya tu kazi mbalimbali hapa nini na pepa misiko vitu kama hizo, naosha makali vitu kama hizo.
Sawa sawa. Mpaka sasa hivi unafanya hizo kazi?
Na kwa sasa sifanyi kwa sababu the way you can see I am.
Pole. Atueleze nini kilifanyika kuhusiana na kesi ambayo tunakabiliana nayo leo hii hapa kwenye koti.
Oh, siku hiyo khwali munyu nini khwali khukasi ni bandu bandi yabo.
Wewe. Tumia lugha ya taifa.
Ndio nasema hiyo siku tulikuwa kwa kasi na watu wengine.
Tumia Kiswahili.
Sasa mimi ile nilikuwa nasema Tumemaliza kazi niende, unajua ukienda nyumbani lazima upite kama mzee, lazima upite kama unajifurahisha mwili kitoko.
Nilifurahisha mwili.
Unafurahisha mwili kitoko. Yaani unajikonga kitu.
Endelea.
Sasa hiyo siku ndio tukaingia kwa pa ndi ya jamaa mwingine anaitwa Karatasi.
Ukaingia kwenye baa.
Kwa paa. Sasa hiyo paa nikakaa na tulikuwa na watu wengine. Guess what? Tulikunywa tukakunywa. Sasa kitoko mimi nikaamua niseme nini? Wawache kutupoeshea mataa, bado tunakunywa.
Endelea.
Sasa mimi hapo na hapo kumbe nilikuwa nimegundua my eyes is not see. Why?
So inamaanisha kuwa inamaanisha kuwa wewe
Why? Shut up, I'm talking, shut up, I'm
Wewe.
Usiongee vibaya.
Sasa shut up unaambia nani?
Namwambia huyu anangojeni muambie vile kunaenda.
nyinyi
Na si ujibu vile anakuuliza ndio asirudie.
Hii story ni yake.
wewe tafadhali utatusaidia ili tuweze kukusaidia.
Unajua hata anaweza kusema ufungiwe huku ndani ndio ujue story si yake.
Hapana, sole mami, sole kama
Hapana mami hapa.
Hatuna wakati wa kupoteza.
sawa sawa.
Sema mheshimiwa.
Wewe ni mheshimiwa.
Mheshimiwa, sole.
Inamaanisha kuwa zile taa zilikuwa zinazimwa, wewe ulikuwa umeziona mwenyewe ama nini?
Mimi sikuwa nimesiona hata nilifikiri ni usiku imeingia, kumbe ni taa walisima.
Oh.
Kwa sababu hapo jamaa wale walikuwa nakunywa, tulikuwa tunaendesha kutapika, kuona malundulundu na kuona pia manini zinaitwa mawenge mawenge.
Mawenge mawenge.
Sawa sawa, inamaanisha kuwa nyinyi wote mlikuwa mmeathirika na kile mlikuwa mnakunywa.
Exactly.
Baadaye nini kilifanyika, unaweza kumbuka?
Nilijipata niko hospital na nikawa nimetibiwa huko, nikaambiwa it is not usiku, ni mchana. Ni ile pombe ulifanya nini? Ulikunywa, manake walipima.
Asante. Mheshimiwa ameweza kujieleza vizuri.
Mshtakiwa, una swali kwa shahidi?
Ndio.
Ndio, niko na swali.
Uliza.
Ukiingia hapo ulinipata mimi ndio nilikuwa nauza pombe?
Si wewe ulikuwa unauza pombe, ni ulikuwa yani wewe ni supplier.
Hebu niangalie vizuri uniambie kama unanijua.
Hebu niende, ni yuko wapi anaongelea wapi?
Anakuangalia na nini?
Anaongelea wapi?
Ako hilo side nyingine.
Umesema, mimi nauliza wewe mzee.
Oh.
Unasema kwamba kuna kitu ulienda ukagonga baada ya kutoka kazini.
Yes.
Ulikuwa una expect ugonge ukuta ukose kuumia?
Ni ile pombe ilikuwa inauzwa hapo kwa sababu huyo jamaa anauza categories nyingi ya pombe.
Kama gani?
Kuna moja inaitwa Kill Me Quick, Kick Me Outside, Fly Like a Butterfly, Jump All Over, I Am an Angel.
Eh?
Yes, hizo pombe ndio hizo.
Hizo zote zinauzwa kwa baa yake.
Na kill me before I die.
Hizo lebo na Kill Me Before I Die. Kuna mpaka hiyo hiyo ni ya sita.
Eh? Kill me before I die. Sasa utauliwaje kabla hujafa?
Yani kill me quick before I die.
Sasa wewe ulikunywa gani?
Mimi nilikunywa hiyo kill me quick.
Ila ingine mtu ya kill me quick. Toka tu uende.
Tuna shahidi mwingine?
Lakini ujue mheshimiwa, hii ni kazi ya Mungu.
Mheshimiwa, upande wa mashtaka umemaliza ushahidi wake.
Kazi ya Mungu unamaanisha nini?
Hii ni kazi ya Mungu. Kwa sababu aliambia pasta wetu ameokoka. Sasa ona.
Mimi kutoka hapo mimi niliokoka mheshimiwa.
Sasa umeokoka na bado unaenda kunywa hizo vitu
Niliokoka kuanzia hapo, kuanzia hapo kwa hospital.
pale ulipopotea macho,
Pale nilipotezea macho nikaokokea hapo mheshimiwa.
na macho yakirudi.
Macho akirudi tutafikiria hiyo maneno mheshimiwa.
Asante kwa wakati wako.
Tisi, tothie.
Twende.
Asante kwa wakati wako.
Nitusie.
Twende hii side. Hii side ndio hii, ndio hii.
Miti yangu iko wapi? Miti yangu ya ndio. Ni wapi?
Nifuate tu.
Asante kwa wakati wako.
Kuna mahali ya kushuka hapo.
Kuna stairs.
Tuna shahidi mwingine?
Mheshimiwa, upande wa mashtaka umemaliza ushahidi wake, unangoja tu uamuzi wa koti.
Ala.
Hii ndio imekuharibu.
Hala?
Na ni kweli.
Wewe.
Rudisha.
Ni pombe hiyo?
Kwani unaona?
Hapana, ni supu.
Nilikuwa nataka kutoa taki.
Ulikuwa umejuaje hii ni pombe unabeba?
Anatoa taki, taki, taki.
Harufu peke yake inamvuta.
Mshtakiwa, koti hii imeendelea na kesi ya kujibu.
Ndio.
Karani wa koti muulize, atajibu akiona.
Mshtakiwa, imefikia wakati wa kujitetea.
Ndio.
Na iko jinsi tatu ya kujitetea. Jinsi ya kwanza, ukiwa hapa ulipo hautaapishwa wala kuulizwa swali na koti au kiongozi wa mashtaka. Utajitetea, na ukiwa na mashahidi unaweza waita.
Jinsi ya pili, ukienda ule upande mwingine wa mashahidi, utaapishwa na kuulizwa maswali na koti au kiongozi wa mashtaka. Pia utajitetea na ukiwa na mashahidi unaweza waita. Jinsi ya tatu na ya mwisho, unaweza amua kupakia hapo, unyamaze kimya, ungoje uamuzi wa mahakama. Utajitetea ukiwa wapi?
Tajitetea nikiwa hapa.
Uko na shahidi?
Sina zaidi.
Hauna shahidi?
Yes, I'm just alone.
Asante sana.
Unaitwa nani majina yako?
I'm just alone. Naitwa Gideon Ondieki Nyuka Kwota.
Unafanya kazi gani?
Mimi ni mwanabiashara mashuhuri real estate, na pia nimelianzisha hii kampuni inaitwa Quarter Distillers ambayo imekuwa in operation for the past 20 years.
Na unaishi wapi? Ndio hiyo inapatia watu pombe ya kuwapoteza macho.
Hakuna wakati nimewahi uza pombe nikaumiza watu.
Endelea kujitetea.
Your Honor, I'm here now to speak on behalf of my business and other businessmen. Sababu kumekuwa na hiyo njia inaitwa kujaribu kuhunt watu, unajaribu kuua biashara ya mtu. Mimi nimetengeneza hii pombe miaka mingi, na pombe ambayo nimetengeneza hata hiyo Kill Me Quick inatoka kwangu, lakini ile ya kwangu sio kama hii. Ile pombe inatengenezwa kwangu, hakuna wakati imewahi dhuru watu. And I want this honorable court ifanye kuchunguza for the past 20 years kama kuna mtu imewahi kudhuru.
Kiongozi wa mashtaka, una jambo la kusema?
Utaishia tu.
Mheshimiwa, kile mshtakiwa alifanya na wenzake mheshimiwa ni hali ya kuhatarisha maisha ya watu. Na mheshimiwa, kuna watu pia ambao wanafanya vitu kama hivi, wanahatarisha maisha ya watu. Watu wakienda kule kubugia na kujistarehesha, wanapata kuwa wale ambao wanaamini kumbe wana nia nyingine mheshimiwa. Mheshimiwa, hii ni kitu ambayo inahatarisha maisha ya watu na kitu ambao ni mbaya, haikubaliki, na ningeomba koti mchukulie hatua kali za kisheria ili iwe funzo kwa wale wote ambao wana tabia mbaya kama hizi. Ni hayo tu mheshimiwa.
Tabia ya kukula overdose, that is wrong.
Mshtakiwa, sheria iliyokushtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 322.
Mheshimiwa. Ndio.
Katika kesi hii ambapo wewe ndiye Kinyuka Kwota unashtakiwa kwa kuwauzia watu pombe haramu ambayo imewadhuru na kwa wengine kuwasababisha kupoteza macho. Koti hii imesikiza ushahidi na hata pia kujitetea kwako. Nataka ufahamu ni vibaya, maanake imekuwa ni mtindo. Watu wanakwenda wanakunywa pombe hata kazi hawafanyi. Na kuona tu afya yako inaendelea kuwa nzuri kwa sababu unapokea pesa za watu hapa ukiwauzia vitu mbaya mbaya hapa.
Mwambia hao. Mi situmii, natumia Kill Me Quick lakini nakunywa ile kipimo imeandikwa hapo.
Sikia nikwambie, vijana wengi sana wameharibika kwa hizi pombe za vipango.
Ndio.
Sijui mnaziita za vipango, sijui mnaziita pombe za nini hizi. Hii ni makosa sana. Manake ni kufanya hata vijana wakatae kwenda kufanya kazi, wanaingilia vitu kama hizi na hizi madawa pia za kulevya. Koti hii imekupata na hatia kosa hilo, nimekufunga kifungo cha miaka 3, na hiyo baa yako ifungwe, na pombe yote iko katika hiyo baa ya huyo mtu muhakikishe imetwaliwa yote na ikamwagwa, na hiyo factory yako ifungwe.
Pelekwa. Na unajua niko na loan ya hiyo kazi.
Sasa hiyo loni utajua, utajiangalia vile utalipa loni ya wenyewe.
I have a loan. No, you cannot do that to me. Hata afadhali piga mimi fine.
Kwa hivyo maisha ya wale wanapotea inapotea, wewe hujali.
Hapana, mimi najali sababu yao.
Mheshimiwa, amri ambayo uliopeana itaweza
Itimizwe mara moja, si ati itaweza, itimizwe mara moja.
kabisa.
Hii pombe na hiyo ingine iko kwa baa zote zitolewe na zimwagwe,
Sawa mheshimiwa.
Huyo nani anasema
na baa ifungwe. Na ukitoka jela uweke amani kwa muda wa mwaka moja, na usijaribu kufungua baa ingine kaa hiyo.
it is actually very wrong. Mbona unaongea namna hiyo? Are you not a man?
Kesi yako imekwisha. Kesi yako imekwisha.
Acha nasema hiyo tutahakikisha. Mnahakikisha kitu gani?
Wewe nenda ukaanze kifungo.
I'm going to appeal. I'm going to appeal.